Chum TV, Furaha Kiganjani.
Natoa wito kwa mamlaka za usimamizi wa kodi kwa maana ya TRA na ZRA kuhakikisha mfumo wa kodi ni wa haki, wazi, rahisi kueleweka na wenye kuzingatia mazingira halisi ya biashara na uwekezaji ili kuhamasisha walipa kodi. Tunahitaji kuhakikisha walipa kodi wanahamasishwa na sio kuogopeshwa. Aidha, kuwajengea uwezo watendaji wa mamlaka hizi wawe wenye ujuzi, ufanisi na weledi ili kuhakikisha wanatoa huduma bora bila ya kusababisha migogoro isiyokuwa ya lazima na walipa kodi. Vile vile, kwa upande wa wafanyabiashara na wawekezaji, nawasihi kuendeleza kutii na kutekeleza sera na sheria za kodi ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza wakati wa ufuatiliaji wa malipo ya kodi stahiki inayopaswa kulipwa. Kodi ni mapato ya nchi ambayo mfanyabiashara amekasimiwa kuyakusanya kwa niaba ya serikali. Hivyo, pale ambapo mfanyabiashara anapokuwa hakusanyi kodi kwa kukataa kutoa risiti, maana yake ni amevunja sheria za nchi hiyo na hivyo anapaswa kuchukuliwa sheria ipasavyo. Halikadhalika, mwananchi anapokosa kudai risiti, maana yake anasababisha mapato ya nchi kupotea na anakuwa ni sehemu ya upotevu wa mapato hayo. Hivyo naye anapaswa kuchukuliwa sheria stahiki. Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuweka sera thabiti, sheria rafiki kwa wawekezaji pamoja na kuimarisha mazingira ya biashara. Nitumie fursa hii kuwahakikishia wawekezaji na wafanyabiashara wote wa ndani na nje ya nchi kwamba serikali itaendelea kuimarisha mfumo wa kodi usiokuwa na changamoto, bali unaowasaidia kukua na kuchangia ipasavyo maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya miundombinu, sera, sheria na huduma stahiki ili kuhamasisha uwekezaji huo. Natumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wawekezaji wote ambao tayari wamewekeza katika sekta mbalimbali, na tunawaomba wawe mabalozi wazuri wa kuhamasisha wawekezaji wengine kuja kuwekeza hapa Zanzibar.
Kongamano hili linakuja wakati ambapo ukiwa kiongozi wa shughuli za serikali tunaona namna gani mageuzi makubwa yanafanyika hapa Zanzibar. Mageuzi ya miundombinu, mageuzi ya kisera, mageuzi ya kiutendaji, ambayo yote kwa pamoja tunahitaji kukaa kwa pamoja kuzungumza namna gani hili gurudumu lote tunalichukua sisi kwa pamoja. Sisi kama ofisi tumekuwa tukipata maoni, maombi, labda recommendations mbalimbali kutoka kwa sekta binafsi, wawekezaji, lakini wengine, mambo mengine yanakuwa hayaendani na sheria zetu, hayaendani na sera zetu. Lakini kwa upande mwingine vile vile tunaona namna gani hata wafanya biashara na wawekezaji wanapokuja na biashara ambazo sio zile ambazo tumezizoea, ni biashara ambazo zinakwenda katika uchumi wa leo, modern economy ambayo tunaiona. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile ni lazima na sisi tunataka kuhakikisha sera zetu ambazo tumezitunga awali ambapo kulipokuwa hakuna mabadiliko, namna gani zinaweza kwenda sambamba na mabadiliko ambayo yanakuja.
Kodi zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwa kuwa kodi tunazilipa kwa njia rahisi na zile kodi zenyewe zinakuwa zinatumika kwa manufaa, sio kwa kila mfanya biashara kwa kuwa anakimbia kutaka kulipa kodi. Hapana, ni kwamba gharama za ulipaji kodi vile vile zinakuwa zipo. Kwa hivyo tunachokiomba ni kwamba serikali kuwe na kituo kimoja cha kuweza kulipa kodi, halafu kodi nyingine zozote zinazohusika ziwe zinagawanywa katika sehemu nyingine, kwa sababu kumegeuzwa sasa. Fees zimeanza kuwa ni kodi sasa, na hichi ndio kilio kikubwa cha wafanyabiashara.
Kongamano hili la leo ambalo linahusishwa na masuala ya kodi na uwekezaji ni moja kati ya makongamano muhimu sana na ni fursa adhimu sana ambayo inawakutanisha wafanyabiashara pamoja na serikali yao ili kuweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uchumi wa nchi. Makongamano haya yanatoa fursa Ya kuweza kuwapa wafanyabiashara nafasi ya kujieleza na kutoa changamoto zao na kutoa mawazo yao, ili sasa basi serikali iweze kuyachukua na kuyafanyia kazi, kuweza kututengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara, ambalo ni swala muhimu, kwani kwenye biashara kunahitaji mazingira mazuri.